Matumaini yangu uko poa na unaendelea vizuri na harakati za hapa na pale ku make sure kwamba kila kitu ulichokipangilia kwa mwaka 2023 kinakwenda kukamilika. Na mimi nakuombea kwa kuwa kila ulichokipanga, kile ambacho ulisema kitatimia kwa mwaka 2023, mimi naamini itakuwa hivyo. Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kukutana katika chimbo letu la wajanja nalo ni Ga Power TV kwa ajili ya kuweza kupata updates zote ambazo zinaendelea. Endelea kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV, Instagram, YouTube pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Kikubwa ni kuweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya notification pale YouTube ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zote ambazo zinaendelea. Bana, nikikukumbusha miongoni mwa matukio ambayo yaliweza kutokea kwa mwaka 2022 ilikuwa ni kuweza kutafuta jina la wimbo ambalo watakuwa nalo wasanii kutoka USA. Yaliweza kutoka majina mengi sana kama US Afro, Afro Culture Generation, Afro Diaspora Music, Afro East Music. Kila mtu kuibuka na kutoa jina ambalo alihisi litakuwa vizuri sana kwa ajili ya wale wasanii ambao wapo USA wanaimba, ambao wangeweza kuliimba jina hilo au kulitoa jina hilo na likisimama unajua kwamba yes, huu ni mziki kutoka sehemu fulani. Lakini kukawa kuna crush nyingi, watu wakawa na crush kwamba hichi kitu hakiwezekani, fanyeni hivi. Yani mambo yalikuwa mengi sana ambayo aliweza kuibuka, lakini finally Bin Justin ameweza kuinuka na kutoa comment yake juu ya jina la nyimbo hizo ambazo wanaimba wasanii ambao wenye asili ya Kiafrika waliopo nchini USA, ambapo Bin Justin alithibitisha hili katika Insta story yake ambapo aliposti na kuandika, msikurupuke kuhusu kuleta jina la muziki wetu, acha tuchukue muda kidogo tudiscuss na wasanii pamoja na wadau jina litakalo make sense kwenye hii industry yetu. Thank you. Hayo ni kwake maoni kutoka kwake Asimba kutoka USA. Hapa namuongelea Bin Justin KS ambaye aliweza kusema kwamba hatakiwi kukurupuka wasanii, kwamba kila mtu aje kwamba muziki wetu uitwe hivi, muziki wetu uitwe hivi. Hapana, ila mnatakiwa kukaa wasanii pamoja na wadau mbalimbali wa muziki ili kuweza kutafuta jina ambalo lita make sense dunia nzima na litawatambulisha kwamba mtu akisikia jina hili anajua basi ni muziki kutoka kwa watu fulani walioko mahali fulani. Hayo ni machache kutoka kwangu Shami, na hii ni Ga Power TV.